Lady Sanitary Pads, tumjali mtoto wa kike ajisikie poa, au sio? Enjoy pia kama sisi ambavyo tunavyo enjoy all the time, au nini? Yeah, so Mr. Elly David, yeah?
Yes.
Yeah, all right. Sasa hebu tu kwanza tufahamu swala la uthamani. Sasa uthamani pia tutakuwa tumeenda mbali sana. All right, take two. Ni kitu gani cha msingi ambacho tutakiwa tufahamu kuhusiana na public speaker?
Public speaker ni mtu kama mwingine.
Yeah.
Ni mtu kama mwingine ambaye yeye ameamua kwamba atatumia maisha yake kuwa nuru na mwanga, na nuru au kuwa suluhisho kwa wengine.
Okay.
Ndio public speaker. So maisha yetu tumeyadedicate kwa ajili ya watu, kusema kwamba okay, tunapenda kuona kizazi chetu kiwe tofauti.
Amen. Yeah.
Unajua sometimes anaposimama mtu mzima kuongea na vijana wanasema wewe hujui kizazi chetu, hujui tunayoyapitia.
Yeah.
So anaposimama kijana mwenzao na kuongea na kizazi chake, it makes more sense, kwa sababu utamwambiaje ajue mnachopitia? They know exactly.
Wakati yeye naye kijana.
So tunapenda kuwasikiliza watu wanaofanana na sisi, lakini katika kiwango tofauti kuliko watu ambao hawafanani na sisi, ambao wanajifanya wapo katika kiwango kile, ambao wanataka kutusukumiza au kutupeleka katika kiwango kingine.
Okay. Yeah. Amen.
Hatuna familiarity. Kwa kulingana na tunakuta watu tunapuuzia, huyu alikuwa wapi ujana wake, sasa hivi anakuja kutueleza na vitu kama hivyo.
Okay.
So motivational speaker ni mtu ambaye ameamua kuleta utofauti katika maisha ya watu, mtu ambaye anapenda kuona maendeleo ya watu wengine, mtu ambaye anapenda kuona watu wakibadilika kutoka walipo kwenda wanapostahili kuwa. Ndio motivational speaker.
Okay. Okay. So motivation speaker anakuwa na vitu gani ambavyo mtu tu mwingine mpaka anaviona vya msingi mpaka kumsikiliza? Au tuanze tu labda tukae na side A. Side A ni kwamba kuna kitu gani ambacho motivation speaker anakuwa nacho kwa ajili ya mtu kumsikiliza?
Lazima awe na mawazo tofauti, kwa sababu yoyote unayejaribu kumvuta kutoka alipo lazima umlete katika kiwango ulipo ama zaidi. So huwezi ukamvuta mtu katika kiwango ambacho mnafanana, lazima ubadilike kwanza. So motivation speaker lazima awe na fikra chanya, lazima uwe na ideas ambazo zitaleta mabadiliko katika maisha ya watu na sio vitu vya kawaida. Motivation speaker lazima uwe mtu ambaye umeona maisha ya wengine, una exposure ya kuweza kutofautisha na kujua kwamba okay, hapa tulipo tupo hivi, tunapostahili kuwa ni hivi. Lakini motivational speaker pia ni mtu ambaye lazima uwe na maarifa zaidi ya yule unayejaribu kumfundisha, kwa sababu mwalimu kama wote mnafanana elimu, sio mwalimu, ni mwanafunzi. So unahitaji maarifa kuwa motivational speaker, unahitaji experience, unahitaji exposure kuwa motivational speaker ili uweze kugusa maisha ya watu.
Okay. Oh yeah. Yeah. Okay.
Sasa hapo kwa ulipozungumza, unajuaje kwamba kwa pointi yako kwamba lazima uwe na kitu cha ziada kuwashinda wale watu ambao unaenda kuzungumza nao?
Yes.
Unajuaje kwamba hawa ambao unazungumza nao ni watu ambao kama ni elimu labda au kama level yao ya kufikiri na kupokea mawazo ni hii na ya kwangu ni hii na mimi niko juu zaidi ya hawa wote ambao unaenda kuzungumza nao?
Huwezi kujua, lakini hao waliokufuata ndio wanajua nini wanachokitafuta kwako. Tunaposimama mbele za watu, sasa mimi kwa neema za Mungu nimefanikiwa kusimama kwenye crowd za watu 50,000 plus. Unaona, unakutana na watu, kuna wengine wanakuzidi, lakini katika hayo pia hata kama wanakuzidi, mtu anapoongea neno kuna mawili matatu unaweza kupata ambayo ulikuwa huyajui. So there's always something ambacho unaweza ukajifunza kutokana na maneno ya mtu ama maisha ya mtu, kama hutakuwa na mtu ambao, kama utakuwa mtu ambaye unapenda kudharau dharau watu. Na ndio maana ni vizuri kwa watu ambao wanasikiliza, uwe na moyo wa kusikiliza zaidi kuliko kuongea. Unakuwa unasikiliza na kupata information, kwa sababu mtu anapoongea anakupa experience ya maisha yake ambayo hukuwepo.
Yeah.
So watu wengine tunakutana nao ni watu ambao wamesoma sana.
Sure.
Unakuta mtu ana maelimu, ana madiploma, ana manini, ana everything, but at the end of the day ndio amesimama mbele yako, wanatakiwa kusikilize. So unatakiwa usimame katika nafasi yako, ujiamini kwamba nimekuja kwa ajili ya hichi na hichi na hichi. So take it or leave it, lakini I will stand in my position.
Okay, kuna hili hapa. Unaanzaje kuwa mtu ambaye unazungumza kwa ajili ya kuhamasisha watu? Yaani mimi natakiwa kuanzaje, ama natakiwa niende nikajifunze wapi, au natakiwa nijioneje ili nione kwamba naweza kuwa kama Mr. Elly David?
Kwanza unahitaji mentor. Kwa Kiswahili sijui anaitwaje.
Kama tuseme tu kama ni kocha hivi au kama mtu ambaye unamwangalia pale.
Anaitwa yule mtu ambao anamfuata.
Yes. Unahitaji mentor. Mentor
Ambaye lazima awe motivation speakers pia.
anaweza kuwa motivation speaker, anaweza kuwa ni mtu ambaye ana maarifa unayoyahitaji, anaweza kuwa ni mtu ambaye ana upeo wa tofauti ambao unakuvutia.
Oh yeah.
Unahitaji mtu wa kukushika mkono. Tatizo tulilonalo ni kwamba watu wengi wanahisi wanaweza wakafanya kila kitu peke yao bila kuhitaji mtu mwingine. But tumeumbwa kutegemeana. Unaona? Nakumbuka mimi nilivyokuwa naanza, I didn't have anybody. I didn't have anyone. Nimefukuzwa shule, sina pa kwenda.
Hiyo ilikuwa ni level gani hiyo? Ya form 6, okay.
Form 6. Yes, nimemaliza form 6.
Yeah.
Sina pa kwenda.
Yeah.
Naamka nyumbani asubuhi, naamka naandika kwenye karatasi, bila juhudi ndoto zinabaki usingizini kwa sababu sina hela ya kwenda stationery.
Yeah.
Naandika kwenye karatasi zangu kama 10, 20, naenda kusimama pale Mwenge. Naanza kuziuza 200 200. Kwa mawazo ya wengine nilionekana kama kichaa because ni kitu ambacho hawajawahi kukiona. Wengine wanauza juisi, wanauza korosho, wanauza CD, mimi nauza karatasi ambazo nimeandika na mkono wangu mwenyewe na mimi na mwandiko mbaya. So at the end of the day,
Yaani hapo maana kama ungesoma soma ungekuwa daktari hapo.
yeah, but see, I'm happy jinsi
Yeah.
Yeah.
nilivyo kwa sababu my life is good. I'm not suffering. I'm not begging.
Yeah. Yeah.
So namshukuru Mungu. Unakuta nimekaa pale Mwenge kuanzia asubuhi mpaka saa 10 sijala. Hakuna mtu aliyenunua vitu vyangu, karatasi zangu, kwa sababu hawaelewi ninachofanya. Mama mmoja siku moja akaja na 200 akasema, sijui unafanya nini, lakini naamini chochote kinachokuleta hapa ni kitu ambacho hatutakifahamu, lakini Mungu akupe neema, siku moja tutakuelewa.
Amen.
Akanipa 200. Hiyo 200 siku ile nilitembea kutoka Mwenge mpaka nyumbani, nikaenda nikaiweka, nikasema hili ndio ilikuwa matokeo ya jasho langu siku ya leo. Nikashukuru kwa hicho. Nilianzia hapo hapo until today. Nao nimetembea nchi zaidi ya 15 doing what I'm doing.
Okay.
Nimegusa maisha ya watu wengi sana because of what I'm doing.
Yeah.
So ningesema nikate tamaa kwa sababu ya hakuna mtu aliyeniamini, nisingefikia hapo.
Aliyekuelewa mwanzoni pia.
Amen.
Hakuna kitu kinauma kuona kwamba mmezaliwa wanaume na wanawake katika familia, lakini baba yako akaamua awasomeshe wadogo zako wa kike, afu wewe mwanaume baki nyumbani kwa sababu haoni matumaini na wewe.
Na speaking of kuto kuona matumaini na wewe, na ndo pale ambapo inakuwa uko zako nyumbani siku zote unaamka alafu unaamini kwamba hauwezi kufanikiwa au hauwezi kubadilisha maisha yako.
Exactly. Yes.
Naelewa vizuri eh? Hivi Mr. Elly David, bado na wewe uko na ile unaamini ndoto kwamba wema unaanzia nyumbani eh?
Yes.
Wema unaanzia nyumbani, au sio? Sasa Plascon Tanzania leo anatukumbusha kwamba Mr. Elly David, kwa sababu pia naye anaamini hilo swala, ndio maana wao pia nao wanaamini kwamba anza kubadilisha nyumba yako sasa hivi muonekano kwa kuchagua rangi iliyokuwa bora kabisa na rangi ambayo inapendwa na Watanzania wote, inapatikana kila mkoa wa Tanzania kwa bei rahisi na bei nafuu, kwa ajili ya wewe ambaye sasa hivi unasikiliza radio, unasumbuka kidogo, nyumba yako imechoka hivi na rangi fulani hivi ambayo haivutii, au una vitu vyako vya ndani vya thamani, kwa mfano vile vitu vyote ambavyo ni furnitures, unataka kubadilisha rangi au unataka kubadilisha gari yako muonekano wake, tembelea kwenye Instagram ya Plascon Tanzania, ni single sentence kwenye Instagram muda wote ule.
Yes.
Pale ukitembelea utaona picha ambazo wao wamekuwekea pale za mfano wa gari au mfano wa nyumba au mfano wa vitu vya thamani vya ndani au mfano wa geto lako tu, kama ni msela tu una geto lako moja unataka kubadilisha muonekano wa rangi yake, chapa si kwa haraka, unaweza kawacheki Plascon Tanzania. So unapatikana Instagram ni single sentence Plascon Tanzania one more time, au unaweza kuwacheki kwa namba ya simu. Namba ya simu ya Plascon Tanzania ni 0716 Yo, ni 0716 969 408, yani 0716 969 408. Ukiwa check waambie kwamba mimi napatikana sehemu fulani, nataka rangi za Plascon Tanzania, so watakuletea rangi sehemu ambayo wewe uliopo, au watakuelekeza sehemu rahisi ya kuweza kuchukua rangi ya Plascon Tanzania. 0 second from now, as we told you before, pia tunakaa na Mr. Elly David say this is KC.